Sauti kwamba tuchague kwa sababu mgombea fulani amebeba ajenda zetu. Hatuna mgombea aliyobeba ajenda. Ikiwa angekuwepo mgombea huyo aliyobeba ajenda za Waislamu nchini, basi angekabidhiwa ajenda hizo na Mufti wa Tanzania. Kwa kuwa hilo haliko, basi hatuna Muislamu aliyobeba ajenda za Waislamu. Hakuna mgombea aliyebeba ajenda za Waislamu, bali wagombea wote wanagombea kwa mujibu wa katiba bila kujali dini zao, kabila zao, maeneo yao ya wanayotoka. Na lazima katika eneo hili, ndugu wanahabari, tuwaambie Watanzania hawa wafahamu kwamba sisi kama viongozi wa dini, na mimi nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, naendelea kuwahusia sana Waislamu tuwapime wagombea vizuri, tuhudhurie kwenye kampeni zilizobakia, tukasikilize sera, na siku ya kupiga kura tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Tusiwe na zile kauli kwamba fulani alishapita, fulani atapita. Hapana, twende tukapige kura, na tukishapiga kura tufate utaratibu uliotangazwa na tume. Ukishapiga kura, rudi, endelea na shughuli zako, kwa sababu kila chama kina wakala pale ndani anayeangalia haki za kile chama. Kwa hiyo tusikubali ushawishi wa aina yoyote ambao utakayepelekea kuvunja amani ya nchi. Lakini tunalaani BAKWATA mkoa wa Mwanza, tunalaani kauli zozote ambazo zinaashiria uvunjifu wa amani. Mfano, kauli ya kwamba kitanuka, kauli hii tunailaani, na tuwaombe Waislamu chonde chonde wawaangalie wanaotoa kauli hizi kwa mtazamo wa jicho la ndani na wawaepuke. Kauli kwamba tumekwisha shinda uchaguzi, tunasubiri kutangazwa wakati uchaguzi haujafanyika. Hizi sio kauli za watu wanaoingia kwenye mpambano wa uchaguzi. Uchaguzi tusubiri kura zipigwe, matokeo yatangazwe, hapo tusherehekee. Lakini tunaomba Waislamu katika kuchagua kwao, hatuwaelekezi wamchague nani, lakini waangalie wako wagombea ambao tayari wana tuhuma nzito zinazowakabili, zingine za kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, hatuwezi kuendelea kufumbia macho sisi kama viongozi wa dini ikiwa kuna mtu anatuhumiwa juu ya ulawiti, ikiwa kuna mtu anatuhumiwa juu ya ushoga, ikiwa kuna mtu anatuhumiwa kuridhia ndoa za jinsia moja. Hatuwezi kufumbia macho viongozi wa dini. Sisi viongozi wa dini tunamhofu Mwenyezi Mungu kwa adhabu ya ndoa ya jinsia moja, adhabu ya ndoa ya jambo la tendo la ulawiti kwa maana ya ushoga kwa ujumla wake, mbele ya Mwenyezi Mungu adhabu yake ni kali sana. Tuwaombe Watanzania wawapime vizuri wagombea, wawachague kwa sifa, sio kwa dini zao, sio kwa kabila zao, sio kwa maeneo wanayotoka. Wachague watu ambao wanaweza kuendeleza amani na utulivu uliopo Tanzania. Kwetu sisi Waislamu, amani ndiyo tunu, amani ndiyo kila kitu, amani ndiyo kwanza. Ndugu zangu, amani ikivurugika, sisi tunaswali kila siku mara tano, tena msikitini. Swala ya jamaa ina faida kubwa na fadhila kubwa. Amani ikivunjika, hatutaweza kupata fadhila hii ya kuswali swala za jamaa. Amani ikivurugika, tuna mikusanyiko yetu ya maulidi za Mtume Muhammad, na sasa sherehe hizo zimefikia muda wake, na nitumie nafasi hii kuishukuru serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapa fursa Waislamu kuwa na siku maalum ya kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Huenda tungekuwa na serikali isiyofaa ingeweza kusema habari ya Waislamu kusherehekea maulidi ya Mtume ni jambo lisilofaa. Kwa hiyo Waislamu wachague watu ambao wataendelea kuyaenzi mambo ya Kiislamu na kuyaheshimu mambo ya Kiislamu. Tusije tukachagua watu baada ya muda mfupi, siku mbili, siku tatu, sherehe za maulidi zimefutwa, maadhimisho ya siku ya kuzaliwa Mtume yamefutwa. Hapana, tuchague watu wenye sifa, watu watakaoendeleza amani hii, watu watakaoendeleza utulivu huu, watu watakaoendeleza mazuri yaliyoko Tanzania. Tunayasema haya kwa kinywa kipana na kuwataka Watanzania wawe makini, wawe makini, wawe makini. Mwisho, tuendelee kufahamu kwamba kiongozi mkuu wa Waislamu nchini ni Mufti wa Tanzania, na kwa sasa ni Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Wakati huo huo, wakati namalizia, ni waombe Tume ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi ihakikishe kwamba inatenda haki kwa mujibu wa katiba ya nchi.
Kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa mujibu wa maadili waliosaini wanasiasa wote. Nitumie nafasi hii kuomba vyombo vya ulinzi na usalama. Yako maneno ambayo sisi tunayaona hayafai. Vyombo vya ulinzi na usalama viendelee kusimamia amani ya nchi na wala wasiogope. Natoa wito, wasiogope katika hali ya kuvurugika nchi, alafu akasema unajua hii ni siasa, lazima tutumie hekima. Hakuna kutumia hekima wakati amani ya nchi itavunjwa au inavunjika. Nitumie nafasi hii kuwaomba vyombo vya ulinzi na usalama, wamesimama imara kabla ya uchaguzi, kabla ya kampeni, wamesimama imara ndani ya shughuli zote za kampeni. Tumeona kila mgombea akapewa ulinzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametembea na askari, wagombea wote wamepata ulinzi sawa sawa. Wananchi tumelindwa sawa sawa. Tuombe sana kwa unyenyekevu mkubwa kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe pia siku ya kupiga kura ulinzi unaimarishwa, vihakikishe baada ya kupiga kura ulinzi unaimarishwa, ili tubaki na Tanzania yetu. Tanzania ilikuwepo, itaendelea kuwepo. Uchaguzi unapita na unakuja kila baada ya miaka 5. Wananchi, niwaombe sana wananchi watukufu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika mkoa wetu wa Mwanza, tuhakikishe kabisa kwamba sisi tuwe mstari wa mbele, kila mmoja wetu kumhubiri mwingine amani na utulivu wa nchi yetu. Mwisho kabisa ni viombe vyombo vya habari. Vyombo vya habari mnalo jukumu kubwa, jukumu la kuenzi na kulinda amani ya nchi yetu, jukumu la kupembua urongo wa aina yoyote. Kama jambo hili ambalo linaweza kutokea mtu akasema kwamba Waislamu wamekubaliana, jambo hili vyombo vya habari tuliomba muwe mstari wa mbele kulikemea, kwa sababu nchi hii hakuna hata kipindi kimoja iliongozwa kwa dini zetu, hakuna hata kipindi kimoja iliongozwa kwa misahafu yetu ya dini zetu. Asitokee mtu akawadanganya Waislamu akawaharibu Waislamu, halafu baadhi ya vyombo vya habari, baadhi ya mitandao ya kijamii ikashabikia jambo hili. Tuwasihi sana wanahabari, mna dhamana kubwa na amani ya nchi, kwa mimi mtazamo wangu naona iko mikononi mwenu. Mna wajibu wa kuendelea kulinda hii na kukemea kwamba katika dhana nzima ya Uislamu yuko mufti wa Tanzania, yeye ana mamlaka ya kuelekeza na kusema chochote ambacho kwa kawaida atakuwa amekwisha kipima kwamba hichi kinawafaa Waislamu wa Tanzania. Niwashukuru sana kwa kuja, niwashukuru sana kwa kutupa ushirikiano huu ambao mmeendelea kutupa. Niwatakie kila la kheri na niombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Kwa mkoa wetu wa Mwanza tuna mfululizo wa dua za siku 7 na tumeanza toka tarehe 21 jana. Wilaya zote zimeelekezwa Ijumaa ya kesho misikiti yote ifanye dua maalum kwa ajili ya kuiombea nchi yetu amani, kuiombea nchi yetu utulivu na kuombea uchaguzi huu upite kwa salama na amani. Mashehe wa wilaya zote, mashehe wa kata zote, maimamu wa misikiti yote wasimamie jambo hili. Tunaomba Mwenyezi Mungu atubarikie na aibariki nchi yetu, idumu katika amani, idumu katika utulivu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.